Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Qala Allah ta'ala: ya ayuha an-nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa qala aidan: ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ja'alna minal faizin. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote namshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia na kuhusieni kama ambavyo nihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. I'lamu, eleweni enyi ndugu zangu katika imani, kwa hakika ya mafanikio ya mwanadamu duniani na akhera, Allah tabaraka wa taala ameyaingiza ndani ya takwa Allah. Ili tufaulu tuingie peponi pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kushikamana na takwa Allah. Kwa vile jambo la takwa Allah ni jambo ambalo muhimu, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akatuhusia sisi kwenye kitabu chake kitukufu kama vile ambavyo walihusiwa waliopita kabla yetu sisi katika kushikamana na takwa Allah. Haithu qala Allah taala, pale ambapo Allah tabaraka wa taala amesema kwenye Qur'ani, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, kwa hakika tuliwahusia waliopita kabla yenu nyinyi, kabla yenu waliopita tuliwahusia kwamba wamtii Allah tabaraka taala, wa iyyakum, pamoja na nyinyi munatakikana mumtii Allah tabaraka taala ili paweze kupatikana manufaa. Ikhwani fillah, mwanadamu vovote atakavyokuwa, akiwa nje ndani ya takwa Allah, akiwa nje ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu kwake yeye hakuna kheri. Mshairi anasema, waman lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiyan.
Na yule ambaye hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, takallaba uriyanan, mtu huyu hubadilika akawa uchi, walau kana kasian, hata kama utamuone amevaa vipi, anapendeza vipi, anavutia vipi, maadam amekosa takwa Allah, takallaba uriyana, hubadilika akawa uchi. Wa khairu libasi almar'i, vazi bora kwa mwanadamu ni kitendo cha kumtii Allah tabaraka wa taala. Wala khaira, na siku zote hakuna kheri, liman kana lillahi asiya, kwa yule ambaye anamuasi Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, huo ilikuwa ni utangulizi, huo ilikuwa ni utangulizi. Sasa tuingie ndani ya mada husika ambayo ndiyo ambayo tumekusudia kwa jioni hii ya leo insha Allah. Mada ambayo tutazungumzia biidhnillahi taala, maadili katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, hii mada ni pana, hii mada ni ndefu, lakini tutaifafanua kwa kadri ya haja na muda na kwa mujibu Allah tabaraka taala atakavyotupa taufiki. Ndugu zangu katika imani, jambo lolote kigezo chetu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yani laqad kana lakum, kwa hakika muna nyinyi wanadamu, uswatun hasana, kwa hakika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam muna kigezo ambacho ni kizuri. Kwa hiyo maisha yote ya mwanadamu ya hapa duniani hayana budi yafuatane na mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tukasema hivyo? Kwa sababu yeye ndo qudwatun hasana, yeye ndiyo kigezo ambacho kizuri kwetu sisi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa ni Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kuja kuyakataza yale yaliyokuwa maovu na kuja kuyapeleka yale yaliyokuwa mazuri. Hii ndo kazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, nimetumilizwa, nimeletwa duniani kwa ajili ya kukamilisha yale mazuri katika akhlaqi. Kwa hiyo mfumo wa mwanadamu, maisha ya mwanadamu yatakuwa yana thamani chini ya sheria alizokuja nazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa lugha nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja na maadili yaliyokuwa maadili mema. Kwa maana hiyo, mimi na wewe pamoja na watoto wetu hatuna budi kumfuata mwalimu wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila aina ya vitendo, kwa kila aina ya maneno. Hapa ndiyo tutafanikiwa. Ukweli ambao upo leo, maadili ambayo tumeasisiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli leo maadili yametoweka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anataka kuondoka duniani, kuna maneno mazito ambayo ametuachia, na lau maneno hayo mawili mimi na wewe tungalishikamana nayo, basi ingalikuwa dunia mpaka sasa hivi inatembea juu ya nuru kwa nuru.
Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anataka kuondoka duniani akasema, taraktu fikum, na kuachieni mambo mawili, mambo mawili ambayo lan tadhilu badi abadan, hamutopotea baada ya kuondoka mimi milele. Jambo la kwanza akasema, na kuachieni kitabullah, na kuachieni kitabu cha Allah wa sunnatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuachia suna zake, mwenendo zake, utaratibu wake, tukishikamana nao hatuwezi kupotea. Lakini leo kila mmoja ni shahidi katika maisha yetu. Kama si mtoto wangu mimi, ni mtoto wako wewe. Kama sio mtoto wako wewe, ni mtoto wa jirani. Tunaona kila aina ya balaa ambayo tayari sasa hivi tunashuhudia kwa macho yetu. Kwa uhakika yapo mambo mengi ambayo mambo haya siyo maadili katika Uislamu. Kwa mfano, leo tayari kuna ndoa za jinsia moja, jambo ambalo Uislamu, jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelipiga marufuku. Leo jambo hili linatembea ndani ya visiwa vyetu, na hawa ambao wanafanya shughuli hii ni hawa watoto wetu, watoto wetu ambao ndio tumewazaa, ndiyo tayari ambao wameshafikia hatua hiyo. Lakini sio jambo hilo tu, leo watu wanafanya vitendo vya kaumu Luti. Mkiwa munaangalia kiundani zaidi, mutaona dunia jinsi vile ambavyo inaenda. Kwa hiyo hapo pia ndipo ambapo tumefika. Leo wanaume wanajifananisha na wanawake kwa kila aina, wanajifananisha na wanawake katika maongezi. Wanaume leo wanajifananisha na wanawake kwenye mavazi. Leo mwanamume utamuona anavaa bangili, leo mwanamume leo utamuona anavaa cheni na mambo mengine. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tumefika au tumefikishwa. Sasa ukiangalia kwa upana zaidi utajiuliza haya mambo yalikuwaje, na unaweza ukajiuliza nani wa kulaumiwa. Na swali la msingi, ikiwa yamekuwa hayo, nini va kufanya? Ndugu zangu katika imani, haya mambo yapo, na mambo haya tusiposhirikiana mimi na wewe, basi kwa kweli kizazi ambacho kitakuja baada ya sisi kuondoka kitazidi kuharibika kutokana na MMON'GONYOKO wa maadili. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anatuambia, waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Waddu lau takfurun, wanatamani hawa makafiri, lau takfurun, lau kama nyie mutakufuru, kama kafaru, kama vile ambavyo wamekufuru wao, fatakununa sawaa, ili muwe sawasawa kwa kila aina. Wamevaa cheni na nyie muvae cheni, wamevaa bangili na nyie muvae bangili, wamevaa mavazi ya kike na nyie muvae mavazi ya kike, wamefanya vitendo vya kaumu Lut na nyinyi mufanye. Kwa hiyo yale ambayo wao wanayafanya ndiyo haya ambayo yanafanyikana ndani ya visiwa vyetu, tena ndani ya watoto wetu wanaitwa Muhammad, Ali, Zubair, ambayo wamezaliwa na Waislamu. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja awe makini katika malezi na katika kufuatilia mwenendo wa watoto wetu. Tusipokuwa makini, watoto wetu watazidi kuharibika.
Halafu tutamlaumu nani wa kulaumiwa? Kumbe wazazi hatukuwa makini katika ufuatiliaji wa tabia ya watoto wetu. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'yati. Kullukum ra'in, nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ul, na nyote mtaulizwa mbele ya Allah an ra'yati, kutokana na uchunga wa watoto. Kwa hiyo kuwachunga watoto sio kuwapa chakula mambo yakamalizika. Kuwachunga watoto ikiwemo kuwapa chakula wakala wakapata nguvu ya kuwafanyia ibada, lakini pia watoto ipo haja ya kuwasomesha dini yao wakaielewa vizuri. Lakini pia kubwa zaidi kwa watoto wetu ni kuweza kuwafuatilia kwa njia moja ama njia nyingine, kuhakikisha kwamba watoto wetu tayari wapo katika mfumo ambao ni sahihi zaidi. Ndugu zangu katika imani, leo kuna baadhi ya wazazi, yeye baada ya kwamba tayari amerudi kazini, tayari yeye amechoka, haulizii kwamba mtoto wake ameshindaje, haulizii mtoto wake labda ameenda madrasa au hajaenda, haulizii kwamba labda mtoto wake leo amesibiwa na nini. Kwa hiyo wazazi leo tumefika hapo. Kwa hiyo lazima ipo haja watoto wetu tuwaeke kitako na tuweze kuwapa hizi darasa kwamba wanahitajika kushikamana na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo mambo ya kaumu Luti leo yanafanyikana. Leo mambo ya kaumu Luti leo yanafanyikana, jambo ambalo miaka ya nyuma hili lilikuwa halipo, lakini kadri siku zinavyokwenda hili jambo tayari linakuwa linachukua nafasi. Na ukiangalia katika maeneo ya mashamba na kama katika maeneo ya mji mkongwe na mazingira mengine kadha wa kadha, ukiufuatilia kwa makini utaona kuna idadi kubwa ambayo tayari leo watu wanafanya vitendo vya kaumu Luti. Ndugu zangu katika imani, wenzetu wa kaumu Luti waliangamizwa baada ya kufanya haya madhambi. Haya madhambi waliangamizwa kwa sababu wanaume kwa wanaume tayari kuendeana kinyume cha mume, wakaangamizwa. Kwa hiyo ikiwa na sisi tutayanyamazia kimya mambo haya ya kaumu Lut, kwa kweli athari ambayo itakuja ni athari ambayo ni mbaya zaidi. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, laana Allahu man amila biamali qaumi Lutin. Laana Allah, Allah tabaraka taala amemlaani nani? Man amila, yule mwenye kufanya matendo, biqaumi Luti, matendo ya watu wa Luti. Mtu huyu amelaaniwa, amelaaniwa duniani, hatima yake amelaaniwa akhira, hawezi kuingia peponi kwa sababu mtu huyu amefanya akbarul kabair, amefanya madhambi yaliyokuwa makubwa. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika imani, tunasoma historia wenzetu waliokuwa wakifanya madhambi haya, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza chini juu juu chini, akaangamiza kwa sababu walikuwa wanaeneza machafu ya matendo haya ya wanaume kufanyiana vitendo kama hivyo. Ndugu zangu katika imani, matendo haya siyo katika Uislamu. Matendo haya Hayakuletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali matendo haya yameletwa na watu ambao hawautakii wema Uislamu, watu ambao wanaopiga vita Uislamu, watu ambao hawautakii kheri Uislamu, ndio ambayo wameyaleta mambo haya. Siku hadi siku ndio tunaona kuna wimbi kubwa la vizazi hadi vizazi kuweza kuharibika. Na ndio maana Allah akasema kwamba wanatamani hawa Mayahudi na Manaswara au makafiri mukufuru kama ambavyo wamekufuru wao, ili nyinyi muweze kuwa sawa sawa. Wao wanaingia motoni na nyinyi muweze kuingia motoni. Kwa hiyo la msingi kila mmoja awe macho katika masuala haya, aone kwamba MMON'GONYOKO wa maadili umeshuka kwa asilimia kubwa katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Ndugu zangu katika imani, leo watoto wetu wimbi kubwa haipatikani ibada ya swala. Uone kwamba MMON'GONYOKO wa maadili unaondoka, mtoto huyu ni wa kwangu, ni wa kwako. Leo watoto wengi tayari wameshajiingiza kwenye mambo ya madawa ya kulevya, ni MMON'GONYOKO wa maadili. Ni huyu ni mtoto wangu na wa kwako. Leo watoto wengi leo wanajiingiza kwenye mambo ya kamari, huu ni MMON'GONYOKO wa maadili. Leo watoto wengi leo wanajiingiza katika maswali ya ushoga, huu ni MMON'GONYOKO wa maadili. Watoto wengi leo tayari wanafanya kila aina ya maasia, huu ni MMON'GONYOKO wa maadili. Haya siyo maadili aliyotuachia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ipo haja tukae kwa pamoja, tuangalie kwa pamoja wapi ambapo tumetokea na wapi ambapo tupo kwa ajili ya kuweza kuyatekeleza hayo. Njia pekee ya kuweza kunasuka ni kuwa makini kwenye malezi na kufuatilia kwa hali ya juu mwenendo wa watoto wetu. Kila siku, kila siku tukae na watoto wetu kitako kwa ajili ya kuwafahamisha dini yao kimatendo zaidi. Mzee Luqman alikuwa yeye mara kwa mara anakaa na watoto wake. Ya bunayya, ewe mtoto wangu, akimi swala, simamisha swala. Na wasia mwingine anamwambia ya bunayya, ewe mtoto wangu, la tushriku billahi, usimshirikishe Allah na kitu chochote. Kwa hiyo ya bunayya, amru bil ma'ruf. Kwa hiyo mzee Luqman alikuwa yuko Bennett na mtoto wake mara kwa mara, ewe mtoto wangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu, ewe mtoto wangu simamisha swala, ewe mtoto wangu amrisha mema, ewe mtoto wangu kataza yale yaliyokuwa maovu. Na huku anawasimamia kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tayari watoto wale wako katika maadili, tarbiyatul Islam, yale malezi aliyotuasisia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wallahi thumma wallahi, hawa ambao wanatuharibia maadili yetu katika Uislamu, hawa tayari wameshalaaniwa. Kwa hiyo na sisi tusisubiri kulaaniwa ni Allah tabaraka taala, kwa sababu Allah anasema walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah tabaraka taala anatuambia hawatokuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka pale ambapo mutawafuata mila zao. Mila zao ndio hizo, wameenda huku na nyie mwende huku, wamefanya mambo ya kaumu Luti na nyie muingie huku. Haya ndiko ambako wao wanatupeleka. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na jamaa zenu na moto. Jamaa zenu ni watoto. Kwa hiyo watoto wetu tuwaangalie mienendo yao kuanzia wanapotoka wanaenda shule. Jiridhishe, mfuatilie kwa makini zaidi, ujue je, anapomaliza shule mtoto huyu anaenda wapi? Muangalie mtoto wako amemaliza shule, anatafuta kazi, mfuatilie mtoto huyo, hii kazi ambayo anaitafuta ni kazi gani? Mfuatilie mtoto wako ameshaajiriwa, je, hichi ambacho ameajiriwa ni kitu gani na anafanya nini, anamfanyia nani, na mwisho kazi hii itampeleka wapi? Lazima tuweze kuangalia mazingira haya. Ndugu zangu katika imani, leo watoto wetu mara nyingi baada ya kufanya utafiti, wale watoto wetu ambao pengine wamemaliza form 4 hawakuweza kwenda mbele, wengi wanajiingiza katika shughuli hizi za kuchukua wageni na mazingira mengine, za kuwatembeza wageni watalii na mambo mengine, ili wao waweze kujipatia kipato. Wengi ukifanya high observation utaona vijana wengi ambao wamemaliza shule wengi wanajiingiza katika maswali haya. Na hapa ndipo ambapo tayari tunamkuta mtoto mwanzo alikuwa anaswali vizuri, mtoto huyo alikuwa anaenda madrasa vizuri, lakini baada ya kuacha kalamu, baada ya wewe mzazi kumtafutia hiyo gari ukamwambia haya nenda, akawa anapitisha huku kule kule, halafu angalia mtoto huyo ataanza kuwa tayari anaanza kuchimba nywele sasa. Mtoto huyo anaenda kidogo kidogo, alikuwa mwanzo yuko vizuri, khamsu salawati, mtoto huyo anaswali swala tano, anatoa salamu vizuri, haiba yake ilikuwa ni ya Uislamu. Lakini ghafla baada ya kutafutiwa hizo kazi hizo, basi mtoto huyo anaanza kubadilika, anaanza kuvaa bangili humo sasa, anaanza kufuga makuche, anaanza kukata mikato ya ajabu, anaanza sasa kwenda kidogo kidogo, anaondoka kwenye maadili haya, anaenda katika maadili ambayo sio. Kwa hiyo anaanza kujifananisha kidogo kidogo, anawaona wale anawatembeza, anaona zile tabia zao, anaona yale mavazi yao. Kwa hiyo na yeye anaenda kidogo kidogo, hatima yake mtoto tayari tumemkosa. Hatima yake mtoto anakuja nyumbani, alikuwa anakuita baba, sasa leo anakuita faza. Alikuwa mtoto anakuamkia salamu alaikum, sasa anakuja nyumbani salamu haipatikani. Alikuwa mtoto anavaa nguo zake vizuri, sasa leo mtoto anakuja nguo tayari ameshazishusha chini kwenye makalio. Alikuwa mtoto yuko vizuri, leo mtoto anakuja kila aina ya balaa, anakuwekea tatuu mgongoni, kifuani, mikononi na maeneo mengine yote, tayari ameshapoteza haiba, kwa sababu amewaona watu wanafanya hivyo. Wale anaoamiliana nao katika kazi ndiyo tabia zao, na yeye mtoto wako na wangu ameshaanza na yeye kuchukua kule. Kwa hiyo ipo haja wazazi pia na watoto wetu tuangalie kazi ambazo tunawapa, tuwashauri watafute kazi ambazo zitakuwa ndani yake zina maadili ya Uislamu, pia zina maadili ya Kizanzibari kwa ujumla jamala. Ndugu zangu katika imani, kusema kwa kweli hali imekuwa ni mbaya, na tusidhirike tu kwamba tayari tuko msikitini, lakini kama tutakuwa tunafanya tafiti mbalimbali, tukitembelea huko mashamba, tukitembelea huko mijini na sehemu nyingine kadha wa kadha, wallahi thumma wallahi, tutawaona watoto wa Kiislamu jinsi vile ambavyo walivyo Kwa kweli ni balaa, ni mtihani uliokuwa mkubwa kweli kweli. Huyu ndio mtoto wetu ambaye tulimtarajia mtoto huyu baada ya wewe kuondoka duniani aje aisimamie family. Leo mtoto tayari ameshakuwa hivyo, anafanya mambo ya kiajabu ajabu. Huyu mtoto tumemkosa, huyu mtoto tumemkosa. Kwa hiyo wazazi lazima kila mmoja aweze kuwa makini kwenye tarbia, kwenye malezi. Ndugu zangu katika imani, na malezi yaliyokuwa bora mtoto ni kumfundisha mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hili ni jambo lililokuwa la busara. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, fa'alaikum bisunna wa sunnatul khulafai rashidin, juu yenu kushikamanana na mwenendo wangu mimi niliokuwa nao pamoja na mwenendo wa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo ambalo la busara zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man tashabbaha biqaumin, yule ambaye atajifananisha na watu fulani, fahuwa minhu, na yeye yuko katika mazingira hayo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujiangalie, tuangalie tunakokwenda, tuangalie na vizazi vyetu siku hadi siku. Hawa watoto ni neema miongoni mwa neema ambazo ametujalia Allah tabaraka wa taala. Pale ambapo watoto hawa tutawalea vizuri, tutashikamana nao vizuri, ni neema kubwa ambayo inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini watoto hawa hawa tutakapokuwa tunawaachia, ili mradi wewe ndio umeshazaa, wewe unaona lako, ukishawapa chakula kwamba wewe umemaliza, hujui mwenendo wao, wallahi thumma wallahi, itakuwa ni majuto. Watakwenda kutushtaki watoto hawa mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kutokuwa makini, kwa sababu ya haya malezi. Ndugu zangu katika imani, simu hizi ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala, lakini kwa asilimia fulani simu hizi tayari zimepelekea MMON'GONYOKO wa maadili kwa baadhi ya watoto wetu vile vile, kwa sababu watoto wetu tunawapenda mashallah. Watoto wetu ndio ambao tunawapa masimu. Vijana wanasema simu janja, sawa, sio vibaya, lakini huyu mtoto ambaye umemnunulia simu, mfuatilie katika matumizi ya simu hiyo. Utakapokuwa hukumfuatilia na wewe ukaona kwa vile tayari mimi ndio nimeshamnunulia, ayo Allah, mtoto huyu kuna baadhi ya vitu mule tayari yeye vinaanza kumharibu. Kwenye simu kuna programu ambazo ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo watoto sasa hivi wamekuwa ni watundu, anafungua baadhi ya mafaili, anaangalia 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 mpaka vitu ambavyo havistahiki kuangalia. Yeye sasa anakopi anakopi. Kwa hiyo kwa njia moja njia nyingine pale tayari ameshaanza kuharibika. Lakini vile vile watoto wetu hawa hawa tumewapa uhuru katika baadhi ya mazingira katika jamii. Kwa hiyo uhuru huo tuweze kuangalia watoto wetu namna gani ambavyo tayari wametumia uhuru huo, ili tusije tukarejea mbele ya Mwenyezi Mungu ikawa tayari ni majuto. Kwa kweli tujitahidi sana katika malezi, na Allah tabaraka taala atusaidie katika jambo hilo. Lakini ndugu zangu katika imani, katika kuwasimamia watoto wetu katika malezi ya Kiislamu, huku tumuombe Allah tabaraka taala atupe taufiki kwamba hivi vizazi vyetu viweze kunyooka.
Kwa sababu kwenye malezi, kwa kweli malezi ni magumu. Huu ndo halisia ulivyo. Kwa hiyo tutakapokuwa tumejitahidi kwenye malezi na tukamuomba Allah tabaraka wa taala juu ya kwamba tufanyie wepesi kwenye malezi haya, ndipo ambapo sisi tutafaulu. Kwa hiyo mitume wa Allah tabaraka wa taala walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu ili awepe taufiki katika kuweza kulea familia. Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam alimuomba Allah, Rabbi ja'alni muqima sala, ewe Allah nijalie mimi niidumishe kusimamisha swala. Wa min dhurriyati, ya Rabbi nijalie na familia yangu, wape moyo wa imani ya Rabbi, ili na wao waweze kuisimamisha swala. Hivi ndivyo ambavyo walikuwa wema waliopita. Kwa hiyo kwenye malezi lazima vile vile tuweze kusaidiana. Usije ukaona kwamba mtoto wako yeye ndo anaswali, anaenda madrasa, anafanya yale mambo ambayo ameamrishwa, halafu ukamuona mtoto wa mwenzako ameharibika, haswali, anakata mikato ya kiajabu, nguo ziko chini, wewe ukaanza kwamba tayari unaanza kumlani. Hapana. Tutakapokuwa tunasaidiana kwenye malezi, tayari ndiyo tutafikia lengo ambalo tumeletewa sisi hapa katika Uislamu, kwa sababu mtoto halelewi tu ni baba yake vile vile. Vile vile ukimuona uko karibika, ikiwa unamjua, ikiwa humjui, pitisha nasaha zozote, uhakikishe kwamba watoto wote tayari wanapata malezi ambayo ametuachia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunaposema malezi ya watoto tunakusudia wanaume na wanawake, kwa sababu vile vile na ulezi wa kike vile vile umeharibika kwa asilimia iliyokuwa kubwa. Ndugu zangu katika imani, kusema kwa kweli, tumeingiliwa saa hivi katika kisiwa chetu ni watu ambao hawapendelei Uislamu mambo ya kheri. Kwa jambo hili lazima tushikamane sisi viongozi na wale ambao sio viongozi kwa ajili ya kushikamana kuweza kuyakemea hayo, kwa sababu hakuna kwa mataifa yaliyokuwa mengi, kila taifa yanakemea mambo ya ushoga, labda baadhi ya mataifa yaliyokuwa machache ya magharibi, lakini takriban katika nchi yetu vile vile hata viongozi wetu wanakubaliana hili kwamba hili swali halifai. Tunawasikia viongozi wetu wanalikemea, na wao tayari tutakapokuwa tunashirikiana nao katika mazingira haya, hapo tayari sisi tutafikia mazingira yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo aliyokuwa shekhe akemee kwa mujibu wa hali yake ilivyo, na yule aliyokuwa ni kiongozi katika mazingira fulani, na yeye atakemea kutokana na mujibu wa hali yake ilivyo, ili mradi tufikie pahali Zanzibar na Uislamu kwa ujumla tuweze kufikia tabia ambazo ametuletea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi mara kwa mara kuweza kukaa na mabinti zetu. Watu tunapowaruhusu wameenda safari, kwanza jua hii safari ameenda wapi, jua hii safari anayokuaga ameenda na nani, jua hii safari atachukua muda gani. Lazima tuweze kujua hivyo. Fuatilia kwa namna moja nyingine, mtoto kaenda madrasa, amerudi madrasa, mfuatilie mtoto wako uweze kujua mazingira yote, amefikaje. Ameenda shule, uweze kujua mazingira yote. Ameenda chuo kikuu, hata kama yuko Morogoro wapi, jitahidi mtoto wako uweze kufuatilia mara kwa mara Jinsi gani yale mazingira ambayo yeye anayo, ili tuweze kuondokana na hii hali ambayo tayari imeingia katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Ndugu zangu katika imani, kadri miaka inavyokwenda mbele ndivyo ambavyo matukio ya kiajabu ajabu yanakuja, na ndio dunia inamaliza. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, zitakapofika zama za mwisho maasi yatazidi. Zinapofika akhiru zaman maasi yatakuwa mengi, mauaji hayo, watu kufanya vitendo ya kaumu Lut. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vile alikuwa anapewa wahyi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwisha kuyaona. Kwa hiyo wajibu wangu mimi, ili tujiepushe na dhima, tuweze kuyatetea kwa hali na mali. Mtume anasema, man raa minkum munkara falyughayyirhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yule atakayeuona uovu unafanyikana na uondoshe kwa kutumia mkono wake. Faman lam yastatiu, na yule ambaye hakuweza kutumia mkono wake, fabilisani, aondoshe uovu kwa kutumia ulimi wake. Umeona mambo hapa, maadili yanavurugwa, basi tumia ulimi wako kwa njia moja ama njia nyingine kwa ajili ya kuweza kukemea jambo hilo. Na kuna baadhi ya watu wanaona kama hii hali ya kukemea ya maovu ni jambo la watu fulani, mashekhe fulani, labda mpaka ufikie hadhi fulani, ufikie daraja fulani. No, hapana. Kukemea maovu ambayo yanafanyikana katika maeneo hili ni jambo la kila mmoja. Mimi na wajibu, wewe una wajibu, na mwingine ana wajibu, kila mmoja kuweza kuyakemea mambo haya kwa ajili ya mustakbal ya watoto wetu. Ndugu zangu katika imani, mimi na wewe umri ndo tunajijua, miaka 60, miaka 70, muda wote hapa tunaondoka. Lakini kubwa zaidi, hivi vizazi vyetu ambao watoto wetu bado umri wa miaka 1, 2, 3, 4, hawa tusipowajengea msingi na maisha mazingira yalivyo, baada ya miaka kadhaa hii hali itazidi kuvurugika. Kwa ndio maana tukawa tunaambiana tujenge kabisa msingi, ili baada ya kuondoka sisi watoto wetu tayari tumeshawapa njia, wanaenda vizuri, maisha yanaenda vizuri, tuna utamaduni wetu alotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum, hawi muumini mmoja wenu, hata yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, tabaan, ni yenye kufuata, lima jitu bih, kwa yale ambayo mimi nimekuja nayo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa kweli yapo mengi, lakini na muda ambao nimetakiwa umeshafikia kikomo. La msingi, kila mmoja tuwe macho, tufuatilie, tukemee, tukee na watoto wetu vizuri, mienendo yao tuifuatilie. Tukifanya hivi ndiyo tayari tutafikia lengo. Na tukiona hawa ambao wanaingia nchini, ambao wanakuja kwa njia za uharibifu, basi kwa namna moja ama kwa namna nyingine tuweze kushirikiana kwa pamoja, ili tayari wasiweze kuharibu hizi silka na maadili yetu, tuweze kukataa kwa njia moja ama kwa njia nyingine. Naamini tukishirikiana kwa pamoja sote kwa ujumla, tukiwa kitu kimoja, tukiwa tayari tunatumia midomo yetu, tunatumia nguvu zetu, tunatumia nafasi zetu, tukawa kitu kimoja, tukishirikiana tunaweza, na hali yetu itarudi kama kawaida. Lakini tukisema kwamba Ndio tayari imeshakuwa. Hapa hatufiki, kwa sababu inapokuja adhabu, watu watakapoona maovu yanafanyikana, halafu watu wakanyamazia kimya, kila mmoja akisema mimi sihusiki, kila mmoja mimi sio kazi yangu, yana wenyewe, yana wenyewe. Tukikaa hivi, inapokuja adhabu ya Mwenyezi Mungu haichagui, aliyekuwa mwovu inamkuta na yule aliyokuwa mwema inamkuta. Baadaye siku ya Kiyama ndio Mwenyezi Mungu ataenda kupambanua nani aliyokuwa mwema na nani aliyokuwa mwovu. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuweza kutetea na kukemea zile silka zetu ziweze kurudi katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Hii mada ni ndefu, lakini na muda niliopewa umeshafikia hatamu. Wa ila huna aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa innaka bina qadir wa alfina fima jarat bil maqadir innaka ya maulana ala ma tasha'u qadir wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma taqabbal du'ana, Allahumma taqabbal salatana, Allahumma anta qulta qawlaka al-haqq, ud'uni astajib lakum wa hadha du'ana wa anta al-mujib wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.